Movie yetu la bwana inaanza tukimwona mwanadada mmoja hivi ambaye anaitwa Ibinabo akilia sana. Mara mpenzi wake akaamka, akawa anamwambia, "Ah baby, unalia nini sasa? Usijali, nitakuwa sawa tu." Huyu jamaa hapa jina lake anaitwa Ifosa. Sasa Ibinabo akawa anamwambia, yani hukutakiwa kabisa kuacha hiyo kazi. Mke wangu, mbona haya mambo ni madogo sana? Embu achana nayo basi. Bidada akawaka kweli kweli. Unajua nimejiriski vipi mpaka wewe kupata hiyo kazi? Yaani nimetoa mwili wangu ili tu wewe upate kazi, alafu sasa hivi unakuja kuniambia kwamba unataka kuacha hiyo kazi. Yaani Ibinabo, unaniambia upumbavu gani wewe? Kumbe yule hakuwa bosi wako eh? Alikuwa ni mpenzi wako sio? Nimefanya yote hayo kwa sababu yako tu. Sasa mwana Mentalix issue ilikuwa hivi. Huyu demu hapa alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni fulani. Sasa mpenzi wake alikuwa hana kazi yoyote hapa mjini. So ikabidi aweze kumpambania naye aweze kupata kazi ya kufanya. Sasa kwa uamuzi aliofanya, sijui ndio upendo wa kweli au ndio upengo. Maana hebu sikiliza mazungumzo yake kwanza akiwa anaongea na huyo bosi wake. Yaani huyo bosi ambaye alimtunuku mzigo. Bosi akawa anasema, "Ah, sina uhakika kabisa kama leo utakuja wewe." Ah, habari yako bosi, nataka kupata uhakika kwamba kaka yangu atapata hiyo kazi endapo nitakupa utamu. Jamaa akamjibu, "Ah, kaka yako sio? Hivi Ibinabo, nadhani mimi ni mtu wa kunidanganya eh? Mimi ni mtu mzima bwana, huwezi kuniongopea kirahisi rahisi kama unavyofanya. CV ya huyo mwanaume ambaye uliileta, majina yake na ya kwako, yaani ni tofauti kabisa yani. So hata mtoto mdogo huwezi kumdanganya namna hiyo, kuwa makini sana. Bidada kichwa kikaanza kumuuma, akamjibu bosi wake na kumwambia kuwa basi nakuja, nakuja. Hapa alienda kumpa mzigo sasa. So hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka jamaa akaja kupewa kazi. Jamaa akasema, "What? Kwa hiyo ulimtunuku bosi sio?" Bidada yeye akawa analia tu. Anasema hata huo ugonjwa wa chlamydia ambao ulikuwa ukimsumbua aliupata kutoka kwa huyo bosi. Yaani hiyo chlamydia ni maambukizi ambayo husababishwa na ngono zembe. So huo ugonjwa wewe usikie tu kwa mtu, ila chunga usije ukakupata. So baada ya mwanadada kupata huo ugonjwa, mwisho wa siku ulipelekea kuleta shida katika masuala ya uzazi, na hivyo kwa sasa bidada hana uwezo tena wa kubeba mimba. Du, mwamba hata aamini kabisa. Ila hii inatufundisha kwamba wanaume inabidi tutafute pesa sana. Ila hapa bidada alitoa mzigo ili bwana wake aweze kupata kazi, mwisho wa siku kushika mitonyo. Sasa hii kitaalamu tunaihitaji sijui. Ibinabo akawa anamwambia Ifosa, usiniache, nakupenda sana Ifosa, usiniache. Ibinabo alilia sana. Sasa tukiachana na hiko kisa, sababu kubwa iliyomfanya mchizi aache hiyo kazi ni kwamba yeye pamoja na demu fulani hivi waliiba pesa nyingi sana katika kampuni waliokuwa wakifanya kazi. So mchizi ameacha kazi kwa usalama wake tu, na plani aliyokuwa nayo hapa ni kukimbia nchi kabisa. Ibinabo akawa anamwambia, usiondoke jamani Nigeria, mimi nitafosi kwa namna yoyote ile niweze kupata pesa, hata kwa mkopo nitaenda kukopa ili tuweze kurudisha hizo pesa za watu, wala usiondoke. Ila jamaa akawa anamwambia, sihitaji kabisa pesa zako, na kwa nini hukuniambia kabla huo upumbavu uliofanya? Hamna baby, nilipanga kukuambia kweli vile. Jamaa akaona jiandae ili aweze kusepa zake. Aise, Ibinabo alilia sana. Mchizi akawa ameshajiandaa zake pale, akamwambia mpenzi wake kwamba unajua nini, nitafanya njia yoyote ile ili niweze kutoroka niende Marekani. Sina shida na pesa yako wala msaada wowote kutoka kwako. Demu akawa analia tu, Ifosa usiniache, Ifosa usiniache. Jamaa hana namna, inabidi akimbie msala, maana akibaki hapa nchini ataishia jela tu. Basi bwana akamwacha Ibinabo akiwa analia pale. Ila jamaa kabla hajaondoka, wakati akiwa sitting room, alifikiria namna gani mpenzi wake alijiriski ili mradi tu yeye aweze kupata kazi. Akaona hapana, hata kama ndio nakimbia nchi, ni bora niondoke huku nikiwa na maelewano mazuri na mpenzi wangu. So jamaa ilibidi arudi kuweza kumwomba msamaha mpenzi wake pale, akamkumbatia akamwambia, I'm sorry, I'm sorry mpenzi wangu. So kwa sasa kwenye masuala ya mahusiano wako sawa, ila swala la kubaki Nigeria haitowezekana kabisa, inabidi jamaa aondoke zake. Yaani hili ni bonge moja la movie mtu wangu, na huko mbele kuna matukio sio ya kawaida, utashuhudia mwenyewe. Lakini kabla hatujaendelea, hebu niambie basi unatazama hii recap kutokea wapi? Tuwekee komenti yako. Basi bwana mchizi alishasepa zake Marekani, na hapa akawa anaongea na mpenzi wake. Ibinabo akawa anamwambia, Ifosa unarudi lini? Unajua umekaa huko miaka 2 sasa. Nimekumisi jamani mpenzi wangu, na hata ukirudi hakuna atakaye kufuatilia, we rudi tu. Jamaa akawa anamwambia, hata mimi pia nimekumisi sana mpenzi wangu. Lakini kuhusu kurudi ni swala la muda tu, ila nitarudi hivi karibuni, wala usijali. Wakati akiwa anaongea zake na simu, mara ghafla tunasikia sauti ya mlango ukigongwa. Sasa sijui nani atakuwa anagonga huyo. Akamwambia mpenzi wake Kwamba usikate simu, usikate, maana kuna mtu anagonga, ngoja niende nikamfungulie. Ile kufungua tu alishangaa sana kumuona huyu binti, akamuita Monica, kuna shida gani tena? Monica akamjibu, nimefukuzwa na mpenzi wangu, sio sina pa kwenda, nikasema nije hapa unipe hifadhi tu kwa muda, alafu hautapita muda mrefu sana nitaweza kuondoka. Sasa bwana, huyu demu alikuwa wakifanya kazi pamoja na Ifosa na huyu Ibinabo hapa ambaye unamuona, yaani in short Ibinabo pamoja na mumewe Ifosa ambaye kwa sasa yupo Marekani walikuwa wakifanya kazi pamoja, na kwenye huo msala wa mamilioni ya pesa kuibiwa kwenye kampuni yao ambao ilikuwa ikimkabili Ifosa, huyu Monica unayemwona hapa pia alihusika. Yaani Ifosa na Monica walihusika kwenye huo mchongo. So yeye alikamatwa na kufungwa jela, lakini mchizi alifanikiwa kutoroka nchi na kukimbilia Marekani. Na ndio maana hapa Ibinabo alipofungua mlango akawa na wasiwasi sana, akidhani kwamba huyu demu huenda yupo hapa kwa ajili ya kumchomesha tu mumewe. Lakini mwisho wa yote alimkaribisha na alimwamini sana kwa sababu anajuana. So Ibinabo akaona sio kipengele sana. Lakini balaa litakalokuja kufanyika humu ndani na huyu binti aisie sio la kitoto. Kwenye hii nyumba bwana Monica akawa anazunguka sehemu mbalimbali, kimoyomoyo akawa anaongea wao. Kwa hiyo kaona bora ununue na gari kabisa tena la kifahari kwa kutumia pesa zangu. Ifosa, yaani kweli kabisa uliamua kumkimbia Monica ukaenda kwa mwanamke mwingine kumnufaisha kwa pesa zangu. Sasa leo Ibinabo anashangaa hana uwezo tena kuingia kwenye akaunti yake ya Facebook. Yaani mfumo umeshadukuliwa tayari. Mbona nimelog in asubuhi tu jamani, alafu sasa hivi haikubali tena. Muda huo huo tunamwona Monica akiwa anachungulia na kwa mbali uso wake ukionekana kama anafurahi. Inaelekea anajua kila kitu kinachoendelea hapa. Yaani huyu Monica baada ya kutoka gerezani akasema ni lazima alipize kisasi. Sasa ndiyo maana akaamua kujifanya ana shida ili aje kwenye hii nyumba na aweze kupata nafasi nzuri sana kulipiza kisasi chake. Na hapa tunaona anatumia akaunti ya Facebook ya Ibinabo. Kumbe yeye ndo ambaye ameidukua bwana. Da, kazi ipo. Na kingine ni kwamba huyu Monica pamoja na wenzake walikuwa ni wezi wa mitandao. Yaani ana kikundi chake hiko ambacho ni balaa sana. Wakitaka kuingilia mfumo wowote ule kwenye akaunti za mtu yoyote ule, basi inakuwa ni swala la sekunde tu. Na wao ndo walikuwa wakifanya kazi pamoja na Ifosa mpaka wakaamua kuiba mamilioni ya pesa kutoka kwenye hiyo kampuni waliokuwa wakifanya kazi. Ifosa alisepa ili asiweze kuhukumiwa gerezani. Mara ghafla akapigiwa simu. Oh, Jay, ikabidi apokee pale. Hello Jay, umefanya kazi nzuri sana, nimefurahi mno. Huyo Jay akawa anaongea akisema kwamba sawa, ila kuna jambo lingine ambalo naenda kulifanya muda sio mrefu, utapata majibu tu, wewe ngoja. Kwa hiyo nalifanyia kazi sasa hivi sio? Jamaa akamwambia ni sekunde tu, wewe sikilizia. Monica akamjibu thank you, alright. Baada ya dakika kadhaa Ibinabo akawa anashindwa kabisa kuingia kwenye akaunti zake zote, yani sio Facebook, Instagram, TikTok, yani alichanganyikiwa sio kawaida. Sasa Monica akatoka akawa anamuuliza vipi, uko sawa? No, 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 siko sawa kabisa. Yani peji zangu zote za mitandao ya kijamii zimehakiwa. Hajakaa vizuri akapigiwa simu ikabidi apokee. Sasa taarifa aliyopewa ni kwamba mama yako anaumwa sana na amekutaka uende kijijini. Ibinabo alishangaa sana. Mama? Oh Mungu wangu. Sasa hapa iko hivi, kumbe sasa yani hadi mfumo wa simu wa kawaida tu pia umedukuliwa. Na hapa amechezewa mchezo wa kupewa hii taarifa ili aweze kuondoka kabisa aende kijijini, alafu Monica abaki hapa kuweza kufanya mambo yake kwa uhuru zaidi. So means hii taarifa aliyopokea hapa imetengenezwa tu. Baada ya dakika kadhaa akajiandaa ili kuweza kusepa nyumbani kwao. Monica akawa anasema, jamani, safari ndio imeiva, ujue nimekuandalia chakula. Hapana ise, inabidi niwahi ndege, maana nataka kuwahi kufika mkoani. Nyumbani mbali sana, so nikishatua inabidi niende tena sehemu nyingine kwa ajili ya kuelekea huko kijijini. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi bwana wakaagana pale na Ibinabo akamwambia Monica kwamba nahitaji unitunzie hapa nyumbani, na pia mpenzi wangu anatarajia kurudi siku sio nyingi, yani siku hizi hizi atarudi kutokea US. Sijajua mambo yatakuwa vipi huko nyumbani, lakini anaweza akanikuta au nikamkuta mimi. Na pia isitoshe siwezi kumpa taarifa hii kwamba anaenda kijijini, kwa sababu nikimwambia hivi anaweza akasitisha kuja hapa Afrika. So hakikisha akija unampokea vizuri, mpikie vyakula fulani hivi vya Kiafrika, maana atakuwa amevimisi sana. Wala usijali, mimi napika sana. Na akifika tu mimi nitarudi kesho yake. Monica akamuuliza, so unaendesha mwenyewe gari mpaka airport eh? Mimi huwa nikisafiri natoka na gari langu kabisa. Yaani naenda kulipaki airport, siwezi kumwamini mtu yote asiye nikamwachia. Basi bwana, baada ya hapo Ibinabo ikabidi asepe zake. Sasa huu ndio muda wa kufanya mipango yangu. Monica ndio ameshakuwa mwenye nyumba sasa. Lakini ubaya ni kwamba kuna kitu kibaya sana ambacho amepanga kumfanyia Ibinabo ili aweze kupotea kabisa. Wakati bidada yupo njiani kuelekea airport, anashangaa akikanyaga breki hazikamati. Akikanyaga Breki hazikamati. Na kumbe Monica bwana alishafanya yake. Huwezi amini, Ibinabo alienda kubamiza gari kwenye gari nyingine ya mbele na kutokea kwa ajali mbaya sana. Hapa tunamwona Monica yupo na aliyekuwa anaongea naye kwenye simu ambaye anaitwa Jay. Akawa anaulizwa, una uhakika huyo demo atakuwa amekufa kweli? Kwa hiyo umenisahau mimi au? Amna, kama atakuwa hai itakuwa hatujafanya kitu kabisa yani. Sitaki tufanye vitu nusu nusu. Shut up, nyamaza. Hii ni plani yangu ambayo niliipanga miezi 16 iliyopita. Kwa hiyo usinione mimi ni kama mjinga eti nifanye vitu nusu nusu. Okay? Nitakutumia pesa zako kwenye akaunti yako na kwenye misheni nyingine usije ukaniangusha kabisa. Na kutegemea. Basi bwana, wakati Monica akiwa home, ghafla akasikia mlango unagongwa. Ile kufungua tu kumbe ni Ifosa. Akamuita Monica. Ifosa, kwa namna unavyonishangaa tu nahisi utakuwa unaikumbuka vizuri sana hii sura. Jamaa akapatwa na kigugumizi cha ghafla, akamuuliza, unafanya nini hapa? Mke wangu yuko wapi? Ibinabo ameenda kijijini kumuona mama yake, ni mgonjwa sana. Okay, anyway, karibu baby, hii nyumba ni yako, jisikie upo huru. Du, huyu binti naye ishakuwa baby tena. In short, mchizi hana nguvu kabisa yani hapa. Anakaribishwa lakini hana hata raha na nyumbani kwake. Na hapa Monica akawa anaongea akimwambia, yani nilifungwa gerezani kwa kosa ambalo tulifanya wote, na wewe ukaamua kukimbia na pesa zangu. I say. Kwa hiyo umeona kwenda Marekani hautarudi au? Jamaa hapa akawa anamuomba msamaha Monica, ila Monica hakutaka kabisa kumpa nafasi ya kuongea. Yani Ifosa, uliamua kukimbia na pesa zangu zaidi ya naira milioni 25. Yaani mpenzi mtazamaji, hizi pesa kibongobongo ni kama milioni 44 na laki moja hivi na machenji yake. Jamaa akawa anamwambia kuna mambo mengi sana ambayo hauyajui. Bidada akamwambia usinione mimi ni mjinga na dawa yako inachemka wewe, ngoja tu. Hapa jamaa hana raha hata kidogo na anatamani hata huenda asingekuja kabisa. Bidada akachukua picha ya mchizi akawa anaongea nayo eti, ha, mpenzi wangu, muda wako wa kukaa hapa umeisha. Kisha akasepa nayo. He Mungu, ni nini hiki? Jamaa akasema mpigie mke wake. Cha kushangaza anasikia simu ikiita ndani ya nyumba. Akasema hebu ngoja nitoke kuitafuta. Na hili tukio lilimshtua sana. So akaanza kutafuta hiyo simu. Kufika kwenye chumba cha wageni ambacho analala Monica, akakuta simu ikiwa inaita. Kucheki ni kweli namba yake inapiga. Kumbe sasa bidada alidukuliwa mpaka mfumo wa calls za kawaida. Mara ghafla Monica akaingia. Jamaa akauliza, mbona simu ya mke wangu iko hapa na nimepiga inaita hapa, kwa nini hajaondoka nayo? Amna, hiyo ni simu yangu, sio ya mkeo. Na kwake aliondoka nayo. Kisha Monica akasepa zake. Jamaa yani akawa anaona mauzauza sasa. Du, huyo Monica sio bure. Nahisi atakuwa ni wale watuma kwa namba hii, maana akadukua mpaka mfumo wa kawaida. Hapa tunamwona Ibinabo akiwa kitandani hoi. Yaani hali yake sio nzuri hata kidogo. Lakini Monica anajua kwamba Ibinabo ameshakufa. Lakini ghafla akafumbua macho yake. Na manesi ikabidi wakimbie kwenda kumuita Dr. Chapo. Sasa upande wa pili tunamwona Ifosa akimuomba msamaha Monica kwa kila alichokifanya. Sasa Monica anamuuliza, nikusamehe kwa lipi tena mwenzangu? Kwa ajili ya mimi kuwekwa gerezani kutokana na kosa ambalo tulilifanya wote, au kwa sababu haukunipa fungu langu? No, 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 no. Nahisi napaswa kukusamehe kwa ajili ya kuchukua pesa yangu na kwenda kuilumbusa na mwanamke mwingine. Jamaa anamwambia, yani Monica, huwezi amini, pesa zote nilitapeliwa. Najua itakuwa ni ngumu wewe kuniamini, ila huo ndio ukweli. Sasa sijaambulia hata senti moja, huwezi amini. Monica anamwambia, hivi kwenye paji langu la uso kuna sehemu ambayo imeandikwa kuwa mimi ni mpuuzi au? Jamaa anasema niko serious, niko serious. Monica akamfukuza mchizi na hakutaka kabisa kumpa nafasi ya kumsikiliza. Sasa tukirudi kwa Ibinabo, hapa anaonekana kama ameanza kupata nafuu hivi, lakini cha kusikitisha ni kwamba hana kumbukumbu kabisa. Yaani kilichotokea hawezi kukikumbuka tena. Huwezi amini, hata jina lake hakumbuki, wala mahali anapoishi pia hakumbuki, na madaktari hawajui ndugu zake, so ikabidi wamwache apumzike kwanza kwa sababu bado anaumwa. Sasa leo Monica ugwadu ukawa umemkaba, sio kawaida. Ikabidi amuombe show Ifosa tena bila kupepesa. Jamaa akamwambia hebu kaa tuongee. Monica akakaa. Jamaa hapa akawa anamwambia pesa zako zote nilizoondoka nazo nitakupatia. Unadhani nafanya haya kwa sababu ya pesa? Pesa sio kitu bwana. Sasa kama pesa sio kitu, mbona unaniforce tufanye mapenzi sasa? Demo akawa anamwambia yani mimi ulivyokimbilia Marekani na mimi kuwekwa gerezani, nilikaa nikafikiria nikaona hapana, bora nikusamee tu. Lakini kwa hili ninalolitaka kwa sasa niko serious, ni nje kabisa ya madeni yangu. Jamaa akamwambia ise, siwezi kufanya chochote. Unajua wiki iliyopita nilikuwa kwenye mazungumzo na wanasheria.
Mmoja, wa pili, watatu. Na kwenye mazungumzo yetu tulikuwa tukizungumzia swala la wewe kwenda jela, maana hata kwa sasa wanajua kabisa kama uko Nigeria. So kilichobaki ilikuwa ni kuitaarifu tu kampuni ili wewe ukamatwe na kesi ianze kusikilizwa mahakamani. Unajua alinijibu nini? Walisema yes, inawezekana. Ngoja nikuulize, pesa ulizochukua unazo kwa sasa ili uweze kuzilipa? Hebu nijibu, unazo? Jamaa akakaa kimya tu. Okay, haya njoo nibonyeze. Mchizi akifikiria hiyo pesa kwa sasa hana uwezo wa kuipata. Ikabidi akubali tu kumpa huduma Monica. Yaani hapa jamaa amekula mzigo bila kupenda. Baada ya kubinuana binuana, Monica akawa anamsifia, "Hai Fosa, we mbaya wewe. Yaani nimeenjoy." Ila jamaa akakasirika kichizi. Monica akamwambia, "Umekasirika sio? Sasa mimi na wewe nani ambaye anapaswa kukasirika? Pesa zangu umechukua na utamu nimekupa, alafu unajinunisha hapa." Mcheki demo anavyomfanyia mchizi. Ah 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 ah. Mama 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 mama. Du, Mungu hebu niepushe mimi aiko na hili jaribu. Siku ya pili demu katoa nguo za Ibinabo chumbani kwake na akazipeleka kwenye chumba cha wageni. Hii ina maana kwamba ataanza kulala rasmi na Ifosa sasa. So kutokana na kwamba ndugu wa Ibinabo bado hawajajulikana, ikabidi taarifa yake itangazwe kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Hospitali ilimtaka ndugu yake yoyote yule aweze kufika hospitali kumchukua ndugu yao. Na hapa Monica ameiona hiyo habari kwenye TV. Yaani hii taarifa hakuifurahia hata kidogo, maana yeye alikuwa akidhani kwamba Ibinabo atakuwa amekufa, lakini ndo vile tena bado ni mzima. Hiyo inamaanisha kwamba kazi yake itakuwa bado haijaisha. Na Ifosa naye hiyo habari ghafla pia akaiona kupitia simu yake, na hapa akawa anamuonyesha Monica na kumjulisha kwamba Ibinabo alipata ajali. Yaani mchizi ajui kabisa kama Monica anajua hili swala, na huo mchongo wa hiyo safari kwenda kijijini, ajali, yeye ndo ambaye amesababisha huyo Monica. Hapa akawa anamwambia Ifosa kwamba usijali, nitamfuata mimi. Jamaa hana nguvu ya kubisha kabisa, maana akibisha tu anaweza kuambiwa kesho aripoti polisi. Monica alimfuata Ibinabo na alipoona kwamba nyaya za kichwani zimecheza kidogo, ikabidi ampeleke chumba cha wageni sasa. Hapa jamaa anamwambia isee, sio sawa kabisa, mke wangu kabisa kukaa kwenye chumba cha wageni, hujafanya fair kabisa. Monica akawa anamchimba mkwara mchizi, so mwambe ikabidi amfuate tu huko chumbani. Lakini wakati akiwa anaongea na Ibinabo, yani lugha ikawa gongana, ila chumba alichowekwa Ibinabo anaona ni sahihi kabisa yeye kuwepo pale. Monica aliingia na kumwambia Ifosa kwamba I want football, yani anataka mpira wa miguu. Sasa sijui hata huo mpira wa miguu wanataka waucheze kinamna gani yani. Jamaa akamwambia ukitangulia chumbani nakuja. Nimesema sasa hivi. Ibinabo akauliza, mbona anakuangalia hivyo? Yani sio yeye kabisa anavyoongea. Huyu ni mama yako? Ni mama yako eh? Au ni mke wako huyu eh? Kwani huyu ni nani? Hem, niambie basi. Yani hapa haelewi kabisa kinachoendelea humu ndani. Ifosa akawa anamwambia aisee, sio poa kabisa, mke wangu anahitaji msaada. Bidada akawaka na hapa anamwambia usije ukathubutu kuingia tena kwenye hiki chumba. Kama endapo utakuja kuingia na nikakushuhudia, utakuja kunijua mimi ni nani. Jamaa si akawa analeta ubishi. Monica akapiga simu kwa mwanasheria. Hello mwanasheria, unakumbuka mazungumzo yetu tuliongea kwa mara ya mwisho? Sasa nataka kukutaarifu kwamba Momba akaikwapua ile simu na kuikata chapu. Unafanya mchezo na jela nini? Sasa jamaa sijui anahisi atawekwa jela moja na Pididi, maana sio kwa kuogopa huku. Anyway, acha tuendelee. Sasa walipofika chumbani, Monica akawa anamtupia maneno ya kashfa Ifosa. Huwezi amini jamaa aliweza kutua kwenye shingo ya bidada. Ona bidada anavyotapatapa sasa. Yaani mpaka uso ukaanza kubadilika rangi kabisa. Yaani imebaki kidogo tu amuue. Sasa yule dokta alikutana na Ifosa mtaani, akawa anamwambia kama nakukumbuka hivi, si mkeo alishawahi kupata ajali wewe? Akamwambia ya, kwani ambaye ni shemeji yako alimchukua na kumrudisha nyumbani hajakwambia kwamba mke wako anatakiwa arudi hospitali kwa matibabu zaidi? Maana matibabu yake bado yanaendelea. Jamaa akasema hamna shida, tutamleta. Sasa kumbe ile siku ya kwanza kwenda kumchukua Monica alipewa maelezo ya kwamba matibabu bado yanaendelea na pia kuna dawa inabidi aendelee kutumia, ila yeye hakusema chochote yani kwa Ifosa. So Ifosa alikutana na huyu daktari siku ambayo alienda kulipa bili. Sasa hapa jamaa akawa anamlaumu sana Monica kwa nini hakusema maagizo aliyopewa na daktari, lakini bidada mikwara yake ndo ile ile. Jamaa akamwambia Monica, sawa umeshinda, nitafanya kila kitu utakachoniambia, lakini naomba huyu mwanamke apatiwe matibabu, maana bado anahitaji msaada. Usifanye unyama kama niliofanya mimi Monica. Bidada akamjibu, kupata kwake shida ndio kisasi changu na ndio furaha yangu, so utaniambia nini? Na ukae ukijua kwamba siku yoyote ukitoka naye nje ya nyumba bila ruhusa yangu, basi ujue utaozea jela. Yaani ukimchukua Ibinabo tu na kumpeleka sehemu yoyote ile, aidha kwenye matibabu au hata kukanyaga tu nje, basi nikuambie tu kwamba utafia jela. Sijui umenielewa? Na mimi Mimi sioni sababu ya wewe kumng'ang'ania mwanamke ambaye ana maambukizi ya chlamydia. Hey, Fosa alishangaa sana, na kumbe hizi habari kwamba mke wake anasumbuliwa na huo ugonjwa zilishatapakaa ofisi nzima, so hakuna ambaye hajui. Hapa Monica akawa anamwambia, kwa nini sasa unapapatika kwa nyama ya kunguru na wakati kuku nipo? Ila wakina Monica mna kusudi, oneni mwenzenu anachokifanya sasa. Yaani mimi pigo zangu ni pigo za kipekee sana. Hoya wanangu wa Mentalix, hebu ngojeni niwaachie hiki kipande kwanza muweze kutazama wenyewe, maana sitaki lawama mimi. Wakimaliza tutaendelea. Ila jamaa anapata shida kweli yani. Kama ni wewe ungefanyaje? Ungekubali ukaozee jela au uendelee tu kumsikiliza huyu mwanadada kwa kila atakachokuambia? Hebu comment hapo tujue ulikuwa na mawazo gani. Yaani mchizi hawezi kupinga kabisa. Ukipinga tu Monica anakupoteza. Sasa wakati Fosa akiwa na mawazo sana, Monica akarudi tena. Akawa anamwambia, baby, kwa nini mpaka sasa hivi uko sitting room tu? Mimi nataka bwana, twende ukanipe kidogo. Jamaa akawa anamwambia, yani sina hisia kabisa. Okay sawa, twende. Alafu tukifika utanikumbatia na ngozi yangu na yako zikigusana, huenda ukapata hisia. Okay, tangulia basi mimi nakuja. Da, Monica alicheka sana. Kisha akamwambia, unadhani mimi ni mpuzi eh? Unataka niende mwenyewe alafu wewe umfuate huyo mgonjwa wako huko chumbani? Usije ukajichanganya kabisa, utaumia. Monica alienda kumfungia mlango Ibinabo kisha akasepa na funguo. Basi bwana, ikabidi waondoke kwa pamoja kwenda kutinduana. Sasa kabla hapajapambazuka freshi, Ifosa alichukua funguo akatoka nazo. Kwa kuwa hakuruhusiwa kumtoa mkewe nje ya nyumba, kumbe alisuka mpango wa nesi kuja hapa nyumbani kwa ajili ya kumpatia matibabu Ibinabo. Nesi aliweza kuingia kwa kunyatanyata mpaka chumbani alipokuwepo Ibinabo. Kisha nesi akamwachia dawa ambazo atakuwa anaendelea kuzitumia kila siku. Baada ya hapo nesi akasepa zake. Sasa huku nako Monica aliposhtuka akawa anamtafuta Ifosa amuoni, ikabidi atoke. Ila uzuri ni kwamba nesi alishaondoka na jamaa hapa tunamuona amemletea mke wake maji ya kumezea dawa. Yaani alimlazimisha sana ili aweze kunywa hizi dawa chapu kabla hawajakutwa, maana akikutwa ni kipengele kingine. Basi bidada akameza, kisha jamaa akampatia maji. Sasa Ifosa akasikia mtu akawa anakuja kwenye hiki chumba, ikabidi akimbilie chooni chapu kwenda kujificha. Monica ameingia chumbani, ameshangaa sana kumuona Ibinabo ameshika glasi anakunywa maji. Akaona bora atoke zake. Jamaa akawa anarudi chumbani, akawa anaulizwa maswali kama yote, lakini hajajibu hata moja. Alichofanya yeye ni kupanda tu kitandani na kuhakikisha kwamba hamkeri Monica. Mara ghafla Monica akaanza mambo yake. Hebu ona sasa. Nataka, nataka, mara naomba, naomba, nipe, nipe. Yaani bidada akitaka lake hataki kupingwa. Ukimpinga tu unajitafutia mambo mengine tena. Muone jamaa sasa. Sasa siku nyingine tena tunamwona mchizi akiwa amelala zake. Mara Monica huyo akapanda kitandani na kuanza mambo yake kama kawaida. Jamaa hapa anaona kero tu, ila Monica ndo kwanza humwambii kitu. Jamaa akawa anaongea sasa, stop stop Monica. Bidada haelewi wala hasikii. Alivyozidi kusumbua mchizi akaamua kumsukuma. Ona sasa Monica alivyo mind. Hapa akawa anamwambia, yaani unanifanya nipambane kwa kitu ambacho ni cha kwangu. Aha, nitapigia simu wanasheria, hebu nipe ninachotaka. Jamaa akaamka akawa anatoka. Bidada akawa amebaki tu akimuita, Ifosa come back, come back here Ifosa. Sasa jamaa kama kawaida yake juu ya kumpambania mke wake anaendelea bado kupambana ili mke wake aweze kupatiwa matibabu. Ila sasa Monica akawa ameshagundua kila kitu. Wakati anarudi chumbani kwake kulala, Monica akamwambia, oh, kwa hiyo umetoka kumpa mke wako dawa kama unavyofanyaga siku zote, sio? Jamaa akawa akaishiwa nguvu kabisa yani. Ili kesi isije ikawa kubwa, bidada alitaka show. Jamaa leo mwenyewe ilibidi aanze kusaula nguo moja baada ya nyingine. Na nikuibie siri tu, hapa jamaa wala hajafosiwa, ni yeye mwenyewe ndo ameamua kufanya hivi. Ile kuvutana vutana mara kama unavyoona hapo. Mimi sina la kuongea, wewe tazama tu mwenyewe, ukimaliza tutaendelea. Basi bidada akaanza kumsifia muuni pale, mara wewe uko tofauti na wanaume wa da, yani sio kama Gen Z nini, yaani maneno mengi sana aliongea. Mara ghafla jamaa akaanza kuomba msamaha. Aisee, samahani sana Monica kwa kukusumbua kwenye mapenzi. Monica anasema usijali, unajua sisi watu wengine tuna damu ya kunguni, kwa hiyo sio rahisi sana kupendwa na kila mtu, na ndio maana inabidi tupambanie mapenzi. Jamaa ikabidi amuongeze kisi pale ili kuweza kuandaa raundi ya pili. Kabla hawajarudia raundi ya pili, Ibinabo akaingia kwenye kile chumba, na namna alivyo react ni kama vile akili zake zimerudi hivi. Hebu ngoja tuone hapo mbeleni. Jamaa akawa anamuuliza Ibinabo, uko sawa kweli? Monica ikabidi amfukuze Ibinabo maana amemkatisha kwenye michezo yake tena. Na wewe Ibinabo, Ibinabo, wakazi gani sasa? Ase Ibinabo akili zake kumbe zimerudi bwana. Na hapa anajiuliza maswali kama yote lakini anakosa majibu. Bidada akachukua kisu ile kwenda kutoa utumbo wa mtu.
Lakini akaona hapana, sio suluhisho, akaachana nacho. Sasa na hawa huku nao wanaendelea kujiachia tu hapa mjengoni, na mawazo yao ni kwamba Ibinabo bado hajarudisha kumbukumbu. Ona sasa, yani ni full migeuzano. Sasa hivi bwana jamaa ameamua kuingia mazima kwa Monica. Sasa sijui alishamkatia tamaa mke wake kwamba hatapona, na ubani kwamba mambo yote wanayofanya Ibinabo anashuhudia kwa macho yake. Akaona ni bora avunje ukimya, akaanza kuambia hivi, nyie mnaniona mimi ni chizi bado eh? Mmeona bora mjiachie tu kufanya upuuzi wenu ndani ya hii nyumba yangu. Monica na Ifosa hata hawaelewi nini kinaendelea. Sasa kumbe bidada hakuwa chizi wala nini, alikuwa anajifanyisha tu ili kumjua mbaya wake, na hapa alikuwa akimwambia dokta kwamba anahisi ajali yake ilitengenezwa, so akataka kujifanya kwamba amepoteza kumbukumbu, amekuwa kama chizi ili aweze kuona mengi. So kutokana na maneno ya Monica na vitendo vyake pamoja na tukio alilolishuhudia na historia yake ya nyuma juu ya kesi iliyokuwa ikimkabili na kuwekwa gerezani, akamsuspect kabisa kwamba huyu Monica ndo ambaye atakuwa amesababisha yeye kupata ajali, na akajua kabisa huyu atakuwa ni mtu mbaya sana. Sasa wakati Monica anajitetea kwa maneno yake mengi, akashushiwa bonge moja la mbanzi. Aisee, hili kofi sio la maigizo, hili ni la kweli kabisa. Aisee, kama ni mimi wangezima kamera tukazichapa kwanza. Hakupita muda mrefu sana tunaona maaskari wameingia. Kumbe Ibinabo aliwaita kuweza kumchukua huyu mwanamke. Sasa hapa bidada atajibu tuhuma zitakazomkabili za kutaka kumuua Ibinabo, na jamaa ndo hivyo tena, sidhani kama atakuwa salama, maana kwenye mahojiano huku polisi Monica ashindwi kuifufua ile kesi tena. So Monica kala pingu pale, na kumbe Monica alikuwa na kikaratasi chake ambacho alikuwa ameandika plani zake zote hatua kwa hatua, na ubani kwamba Ibinabo alikipata chumbani ambapo alikuwa amewekwa. So alipoondoka Ifosa akawa anaomba msamaha kwa mke wake, lakini Ibinabo hakutaka kabisa kumpa nafasi ya kuongea. Mwisho wa siku jamaa akatimuliwa kwenye ile nyumba. He, huwezi amini, na nyumba sio yake pia. Da, ase mimi ujumbe wangu ni ule ule, tutafuteni pesa jamani. Comment utuambie umejifunza kitu gani kwenye hii movie. Pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, bila kusahau kulike na kushare video hii ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko, see you next time.